Mchungaji, pasi na shaka umekuwa mmojawapo ukisikia katika vyombo mbalimbali vya habari wanaume wakitenda ukatili mkubwa sana kwa wake zao, wakati mwingine hata kuwaua, kuwapiga na kuacha na vilema vya maisha. Tatizo liko wapi? Ni kwamba upendo haupo kama ambavyo umenukuu katika maandishi kwamba enyi wanaume wapendeni wake zenu, ama shida iko wapi? Kwa nini hali hii? Ukatili umekuwa mkubwa kwa wanawake kutoka kwa waume zao.
Sababu ya kuingia kwenye ndoa. Yaani niwaambia ndoa ina vipindi vitatu au mihemuko iko ya aina tatu. Mhemuko wa kwanza wa kupiga story. Mnapiga story lakini wakati mwingine ukae mbali, viungo vingine haviokoki. Kimbia, ukizubaa mnatiana mimba hapo, baadaye watu wanalazimisha kuoana. Mnapanda madhabahuni huku moyoni unasema do, kama nisingemtia mimba nisingemoa. Lakini unaenda kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Kwa hiyo unakaa na mtu kwa hasira hivyo hivyo, unakomaa naye. Kwa hiyo sababu ya kuingia wakati mwingine ulikuwa sio upendo, ulikuwa urafiki wa mhemuko wa kupiga story tu. Na ndio hatari sana. Lakini sababu ya pili wakati mwingine mhemuko aina ya pili ni ule mhemuko wa kutaka wa mahusiano. Kuna wanaume ukiwaona unatamani uzae nao. Jana wanaume linapendeza au wanawake. Lakini sio wa kuoana. Sasa ule mkiingia tena ule sio, haukuwa lengo la upendo. Sababu ya ndoa ilikuwa sio ya upendo, ya mahusiano. Mahusiano yakiisha basi. Kwa sababu hata nyau ana mahusiano lakini hana mke. Hata mbuzi ana mahusiano hana pete wala shera. Kwa hiyo yule ukiisha mnaanza kukosana. Lakini mwemuko wa tatu ndio ule niliuita pendo la wazimu. Usikii, uoni, uambiwi. Unataka kumuoa mwenzio, yani hujali chochote, unamuona zaidi ya watu wote, wengine wote left hand. Yeye ndio right hand. Sura yake inapendeza kuliko watu wengine. Kwa hiyo mwemuko wa tatu ule wa kuoana. Mkioana kwenye mwemuko wa tatu, hata kama kuna changamoto, kwa sababu umemuoa kwa hiari, ndoa ni makubaliano ya hiari. Hiari hushinda utumwa. Hata ukibeba gunia la msumari kwa hiari unaona sawa. Mimi wakati fulani vijana wangu wa madawa ya kulevya pale Karume paliungua moto, wakaenda kubeba viatu. Wakasema sasa tunaenda kuambulia. Walienda wakabeba viatu. Yule aliyebeba vile viatu akitembea kama anaanguka. Lakini alibeba bonge la zigo kwa hiari. Walipokuja pale kwa watu wa Karume ni wajanja. Kiatu cha kwangu na cha kwako na cha mke wangu, cha kushoto anaweka kwenye roba moja. Kwa hiyo alibeba roba la viatu vya mguu wa kushoto vyote. Alivyomimina pale akaanza kulia. Nikamwambia beba urudishe, akasema siwezi, hata hatua 10 siwezi. Pale hiari imeisha pale. Amen. Ndoa ni makubaliano ya hiari. Hiari hushinda utumwa. Wanaocheza boxing kwa hiari anapigwa, anaanguka, anahesabiwa 1 2. Akimaliza anagonga gloves hata 10 hajafika anaendelea tena. Na mwisho ukiambiwa aliyeshinda pale kwenye boxing na aliyeshindwa huwezi kujua, wote wanadamu, wote wana majeraha, wote wanalia. Lakini utaambiwa huyo ndio mshindi kwa hiari. Wanyanyua chuma kwa hiari, wako mpaka kukunja mkono hawezi kwa hiari, anarudi tena kwenye chuma. Kwa hiyo mihemuko ilikuwa ya aina gani? Hawa watu wanauana, lakini pia nafasi ya Mungu. Nilisema mambo ya kuuana ni nafasi ya Mungu. Kama Mungu hayupo, watu watauana. Na unapata mke wapi? Ukimpata huko kwenye singeli basi mtaelewana wenyewe. Lakini unampata kanisani ana hofu ya Mungu. Wewe unaona watu saizi hapa wamekuja usiku hawana kazi au muda wao kuchezea, wanamtii Mungu. Amen. Hawa wanaweza wakakuelewa.
Amen.
Umepata wapi mke pia? Wakati mwingine nendeni mkapime, unaolewa na mume ana afya ya akili, wewe unasema atabadilika huko huko. Dawa zimeshindwa, wewe utambadilisha wewe kwa kitu gani sasa? Kwanza uulize ana afya ya akili pia.